Man li biraddi jimahin min ghawayatiha kama yuraddu jimahu lkhaili billujumi. Mwenye Burda ameanza katika mlango wa kuieleza kwamba yeye atafuta mtu, man li biraddi jimahin, nani atamtia kama khatamu min ghawayatiha, kwa sababu ya kupotea kwake. Yule mnyama hutiwa khatamu ili uweze kumkontroli vile utakavyo, na yeye huyu asema ni nani atanitia mimi khatamu? Kama yuraddu jimahu lkhaili bilujumi, kama namna ya farasi atiwavyo khatamu. Ubaiti huu mmoja, ubaiti mmoja ndio msingi wa mambo yote,
Barakallahu fik.
kwa kuwa lazima upate mtu akuongoze. Huwezi kujiongoza wewe mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe utawaongoza kwenye ndia ya sawa. Na maswahaba wakaongoka kwa sababu ya Mtume, na maswahaba wakawaongoza tabiina, mpaka huyu Busiri alipokuwa sasa yeye ataka kuongoka, akawa atafuta ndia, nitakwenda kwa nani atanishika mkono? Wajua si yoyote. Nabii Allahi Musa, Mwenyezi Mungu aliulizwa Nabii Musa, man a'lamu nasi, nani bora wa watu, mjuzi wa watu? Akasema ni mimi, kwa sababu hakuna mwingine katika yeye pale alomuona Mungu, hakuna alozungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia uko alamu nas, yuko mtu ambayo kwamba nenda kaitafute elimu kwake, nenda katafute kuongoka kwake. Nabii Musa akatoka kutoka Sinai desert kule, akenda mpaka Majma al-Bahraini, pale ambapo kwamba bahari mbili hushikana baina ya Masri na Bahraini. Akamtukua na kijana chake Yusha. Huyu ndo alomrithi utume, huyu ndo alomsomesha, na akenda naye. Hii twafundishwa kwamba alikwenda kuitafuta elimu. Falamma balagha majma'an bainihima nasiya hutahuma fatakhadha sabilahu, walikwenda mpaka kule tena kwa wakati mrefu. Mufasirina wasema ni hukuba miaka 9 kwenda kuitafuta uongofu, kwenda kumtafuta mtu ambaye kwamba atamshika mkono. Akifika wametukua chakula, yule Nabii Musa wakapita pale mahali, akamwambia hebu lete chakula, laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumechoka. Atina ghadaana, tupe chakula chetu. Hakumwambia chakula changu, ni chetu sisi, mimi na wewe. Yule akamwambia araita idha araita ila sakhra, umesahau kuona wewe tuli pale kwenye jabali pale tuliweka taa yetu, Yule chakula yule hut papa akatoka kwenye taa akaingia maini, akamwambia hapo ndipo nitakapo mimi, hapo ndipo nitakapo, ndipo nitamuona huyo mtu nimwendeaye. Wakenda wakirudi wakamuona yule Abdul Saleh. Sasa hapa twafundishwa Nabii Musa amekwenda kupambana na mtu, Mwenyezi Mungu amwambia nenda ukapambane naye na mtu akufundishe. Akenda akamwambia mimi nataka kufuatana nawe, akamwambia huwezi kufuatana na mimi, huwezi kufuatana na mimi. Antajaribu. Akamwambia usiniulize jambo lolote. Na hii alikuwa atafuta shekhe. Nabii Musa afundishwa na Mwenyezi Mungu ende akafute shekhe. Kama Sheikh Abdullah Bakathiri alitoka Amu, Sheikh Abdullah Bakathiri ametoka Amu, ni shekhe, ni katika walimu wa Habib Saleh. Akamwambia Habib Saleh, mimi nataka kutafuta shekhe wa kunipeka kwa Mungu. Habib Saleh akampa sigha ya swala ya Mtume, akampa swala ya Mtume, akamwambia itoe hii swala, utamuona shekhe lako. Akaenda siku ya pili akamwambia nishamuona shekhe langu. Umemuona yuko namna gani? Namna kadha kadha. Akamwambia huyo ni Said Ahmad bin Sumeti, huyo ni Said Ahmad bin Sumeti, yuko Unguja, nenda. Akapanda safari, akaingia safarini, ameondoka Amu. Sheikh Abdullah Bakathiri ni mwanachuoni katika wanazuoni walikuwa Kiamu, yeye ndio alomsomesha Sheikh Abdullah Khatibu. Sheikh Abdullah Khatibu ndio alomsomesha Sheikh Bereki. Sheikh Abdullah Khatibu ndio alomsomesha Bamwenye kabla hajampeleka kwa Habib, akamwambia twende, akampeleka kwa Mwinyi Badawi, akamwambia utapata Fatiha hapa. Alikuwa ni mwanachuoni kweli kweli, ametoka Unguja, ametoka Amu kwenda Unguja kutafuta shekhe. Na Nabii Musa alitolewa kule akaenda kupambana na Khidri. Khidri alikuwa si mtume wala si ulul azmi, ni mtu Mwenyezi Mungu amempa. Na huyu naye asema nani man li biraddi jimahi min ghawayatiha, nani? Na yeye akampa Said Abbas al-Mursi. Said Abbas al-Mursi ukenda kumzuru Busiri kwenye msikiti wake, ukivuka barabara kuna msikiti wa shekhe lake Said Abbas al-Mursi, mwanafunzi wa Said Hasan al-Shadhili, Abul Hasan al-Shadhili. Kwa hivyo kila mahali pana watu wake. Ukitaka kwenda kwa Mungu lazima upite kwa watu wa Mungu. Ukitaka kwenda kwa watu wa Mtume upite kwa watu wa Mtume. Kwa hivyo leo hapa ni mahala pake, hapa ni mahala pake. Wazee wake huyu bwana ni watu ambao kwamba wamewatafuta watu mpaka wakawapata, wamepata ya kuyapata kwa sababu ya ile ikhlasi waliokuwa nayo ya mabwana. Wakampata Mashuhuri al-Haddad, akawashika mkono, akawafanya ni muwasilina ila Allah, akawafanya ni ndugu baina ya Abbas Jahadhmi na Muhammad Jahadhmi na Saleh Aliyani na wazee wetu wote tukafanywa ndugu. Mashuhuri al-Haddadi alitufanya namna hiyo. Hii burda ina asili yake ya kuleta udugu na kuwakumbuka wale watu walioleta, watu waliotuongozea wazee wetu. Mwenyezi Mungu atawalipa na Mwenyezi Mungu atazidi kutuongoza. Na hapa hata budi leo Kuwa ni burda katika burda za kwanza, ya pili ndio huwa ya kwanza, ya pili yote ni mamoya. Alu Jahadhmi wamepatikana na msiba, msiba mzito, msiba ambao kwamba ni mama sitil kul, mama wa wote, ameyea wote. Kwa hivyo hanuna kuambia, tuwaambia adhamallahu ujurana wa ahsana azaana, kwa sababu yote haya ni yetu sisi. Hawa tulionao ni kwa sababu ya matunda ya wale wanawake manana. Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, ardhi mzuri huzaa zizuri na zimezaa zizuri. Alhamdulillah, kutuwekea mambo kama haya, kutushajiisha kwenye mambo kama haya, na sisi tukaweza kuendeleza nayo. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Man li biraddi jimahi min ghawayatiha kama yuraddu jimahu lkhaili bilhujumi. Hakuna isipokuwa ni Mwenyezi Mungu hutia nuru yake. Mabwana wamewekwa wao, kazi yao ni sirajul azmina, ni taa za zamani, na hakuna kitu kikubwa ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amekifanya tukumbuke kama kukumbuka watu wema. Kwenye Suratul Fatiha, Suratul Fatiha huisoma mara 17 katika swala. Swala zote husoma Suratul Fatiha, husoma Suratul Fatiha mara 17. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka tuikariri sirata alladhina an'amta alaihim, ndia ya wale ambao kwamba niliowaneemesha. Muwakumbuke watu ambao kwamba wameneemeshwa. Ndio kitu kikubwa. Ukimwambia mtoto wako ukamkariria, fanya hili, fanya hili, fanya mara 17, huwa wewe wataka lile jambo alifanye sana. Na Mwenyezi Mungu atukariria sirata alladhina an'amta alaihim, kwamba na sisi tuwe na itisali, tuwe na mafungamano na watu wema. Hakuna namna ya kuweza kufika popote wewe isipokuwa ufuate watu wema, ndo sirata alladhina an'amta alaihim. Ikiwa yule jibwa akumbukwa katika Suratul Kahfi ila yaumil qiyama, ni kwa sababu gani? Yule jibwa alikuwa na watu wema. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, lau kama si watu wema nani angalijua lile jibwa? Ni kwa sababu ya watu. Je, binadamu akiwa yeye amefuatana na watu wema, ukipambana na watu wema wewe, ukiwakumbuka watu wema, ndio Yusuf bin Ismail an-Nabhani asema hakuna kitu kikubwa kama wale watu wema wakiwa wamekwenda barzakh. Wale huwa wao hawana lingine lolote kumwambia Mwenyezi Mungu, humwambia Allahumma hadaitahum, waongoze kama ulivyotuongoza sisi. Wale watu wema huwa wakituombea sisi. Kwa hivyo ni lazima tuwe na taalluki nao saa zote, tuwakumbuke saa zote, tuwapeleke Fatiha saa zote, tukiomba Mungu na wao watuingie na sisi. Kama si wao hatungekuwa sisi, kama si wao haiwe. Ndo Said Ahmad bin Zain bin Sumait akasema bikum asbaha alwadi anisan wa amira mahmiyan fahiya bigharati. Bikum, kwa sababu yenu nyinyi hii miji imekuwa kwa sababu yenu nyinyi, mumeamirisha, mumetia nuru ya Mtume. Bikum asbaha alwadi anisan wa amira mahmiyan fahiya bigharati. Maashara alhadhirina, Mwenyezi Mungu atazikundua jalsa kama hizi. Mwenyezi Mungu atakundua na nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atatia sidqi Katika nyoyo zetu. Yataka tukiwakumbuka wale, zurhum bisidqi niyya, wazuru kwa sidqi nia. Mwenyezi Mungu atupe nia kubwa sana, tuweze kwa wazee wetu na wao wafurahi kwa yale mambo ambayo kwamba wameyawata. Yote haya huoneshwa waruhu indana dawar, na roho zao ziko na sisi. Kwa hivyo wao wameondoka tu hapa, lakini roho zao ziko na sisi. Mwenyezi Mungu na sisi atatuendesha kama walivyokwenda wao, na tukitoka tutoke salama. Wa bihadha wasalamu alaikum walafu minkum.